Ninaleta maelezo haya machache, ingawa najua yatakuwa magumu, hasa kwa unaweza kusikiza haraka haraka. Ni maelezo ambayo hata nikitukanwa kwa wale wanao, hasa waliojiwenga, waliojipanga kunitukana kwa kila kitu, haya siwezi kushtuka. Nasema ikiwa wanawake watafanikiwa kampeni yao na takwa lao hili wanalosema wanataka 50 kwa 50 katika ngazi zote za maamuzi au za maisha, dunia itegemee kulia kilio ambacho hakuna mtu atakayemfariji mwenzake, kwa sababu karibu kila mahala patakuwa na kilio. Sababu ni nini? Mafahari wawili hawezi kuishi zizi moja. Ikiwa hakuna atakaye kuwa mdogo, atakaye nyenyekea kwa mwenzie, wote mutakuwa na haki ya kusikilizwa, kutoa sauti ya mwisho, kutoa maamuzi. Hakuna atakayeamua mapenzi yake, utu wake uwe chini ya mwingine ili mambo yaende. Basi wejua tu kunaenda kulipuka bomu kubwa. Sina maana mwanamke hatakiwi kuwa kiongozi, na wala sina maana anayetakiwa kuwa kiongozi tu ni kiumbe anayeitwa mwanaume. Wako wanawake wamefiti, watafiti kwenye eneo fulani la uongozi, lakini pia wako wanaume ambao kwa kipande kikubwa afadhali hata ya mwanamke aliyevaa shindilia, undersketi na sketi katika hali ya kuonekana, lakini wapo wanaume wengi ambao wamevaa shindilia na sketi na undersketi kichwani, ni wanawake kichwani. Ndio maana unakuta ni fuata upepo, ni wanaume ambao kwa sehemu kubwa anaangalia tu uwezekano wa ale leo apate leo. Sio yule mwanaume ambaye alikuwa awe kichwa kiakili, awe kichwa, awe kiongozi, awe director. Sasa hofu yangu juu ya wanawake kufanikiwa hiki wanachopigania ni nini? Kwanza ifahamike kwamba uongozi, kuwa sifa ya kuwa kiongozi sio jenda, sio jinsia. Sifa ya kuwa kiongozi unatakiwa uwe mbele, uwe mfano wa kuigwa, wa kuishi, wa kuamua, wa kutenda, hasa mambo yanayozunguka maisha yako, ambayo kimsingi lazima uwe umepitia uzoefu wa maisha ya aina mbalimbali. Tunaongoza watu wa aina gani? Tunaongoza watu walio kwenye mapambano mbalimbali ya maisha. Sasa mwanamke, ni kweli wanawake wamejitupa kwenye shughuli mbalimbali, karibia shughuli zote za uzalishaji mali, za elimu, za michezo, wanawake wamo humo. Lakini mimi nijikite kwenye shughuli za uzalishaji mali ambako ndiko kunakoibua experience ya maisha. Kama ni ukatili, utakuwa katili kwa sababu ya utakachokuwa umekutana nacho kwenye maisha ya uzalishaji mali. Kama ni moyo wa huruma wa utu, utakutana nao kwenye shughuli za uzalishaji wa maisha, ambako kimsingi ndiko kunakotakiwa kutoe kiongozi, kwa sababu atakuwa anajua anaowaongoza wanakutana na utata na ugumu kiasi gani, ambao wakati mwingine kusurvive au kufanikisha jambo lile lazima ufanye juu ya sheria, kinyume cha sheria. Unajua sheria zetu za Kiafrika ni sheria za mtego ambazo kwa sehemu kubwa zinafanya kazi vizuri Zitakapokuwa zinadhulumu mtu wa chini au asiye na nguvu kubwa, asiye na mtu wa juu kiutawala. Ni sheria zinazofanya kazi vizuri zinapoonea. Yani mara nyingi hazifanyi kazi upande wa aliyeshika mpini, upande wa aliye juu, hazifanyi kazi yoyote, ni butu, ni kipofu, haziwezi kumwajibisha, haziwezi kumtisha. Yani anayekuwa juu kwa sheria zetu anakuwa na uwezo wa kuzikanyaga kanyaga anavyotaka. Sasa mtu huyu ambaye atakuwa kiongozi, kwa sababu sasa hana sheria inayomlimit yeye, hana sheria, manake ni busara tu na utu tu unaweza ukafanya auhurumie watu wengine au aache watu wengine, asiwalete kwenye adhabu na kutoa matamko, maamuzi, maagizo yenye kuumiza. Nimeshasema ukishasikia mtu wakati mwingi anasema kwa mujibu wa sheria, mimi nazingatia sana sheria, mimi nasimamia sheria, kwa sehemu kubwa ujue aidha ni mtu ambaye ana roho mbaya sana, kwa hiyo ile roho mbaya anaifichia kwenye mfumo wa sheria. Ukumbuke nimekwambia sheria za Kiafrika za nchi zetu hizi ni sheria ambazo zinatumika vizuri unapodhulumu, unapoonea, unapowatesa watu walio chini. Kwa unaposikia mtu nasimamia sana sheria, mimi kwa mujibu wa sheria lazima tuzingatie sheria, lazima jua ana roho mbaya. Kama sio ana roho mbaya, hana experience ya maisha, hana experience ya maisha, hajasota, hajapitia aina mbalimbali ya maisha, kwa sababu ukipitia aina mbalimbali ya maisha utagundua maeneo mengi, vitu vingi vinatakiwa kufanikishwa kwa sababu ni haki au ni utu. Kwa sababu sheria kwa sehemu kubwa zinasema haziamini kwenye haki, zinaamini tu kwenye uhalisia wa kilipangwa nini, ulitegwa wapi, umekamatwa wapi. Kwa hiyo wanawake sasa ni kweli mmejitupa mumo kwenye upambanaji wa kila aina, kwenye biashara za kila aina, kwenye utafutaji wa kila aina, lakini kwa asilimia ngapi? Kwa asilimia ngapi? Bodaboda mumo wa wanawake kwa asilimia ngapi? Yani kwenye bodaboda, kwa sababu 50 kwa 50 tulitakiwa pia na majukumu karibia yote tu 50 kwa 50 kule, karibia yote, sio tu kwenye eneo la maamuzi, kwenye eneo la maamuzi, kwenye eneo la cheo na kazi, huko ndo 50 kwa 50. Hapana, tulitakiwa kwenye haya maeneo ambayo ndio yanatengeneza ajali nyingi, vilema vingi, makosa mengi yanayopelekea watu kufungwa, huku nako tu 50 kwa 50 kwenye bodaboda huku, kwenye udereva huku, tukija kwenye shughuli za uchimbaji huku, kwenye biashara mtasema pengine itakuwa mko hata zaidi ya 50 kwa 50, lakini tafiti zenu si za kweli. Sehemu kubwa ya wanawake kweli kwenye biashara unaweza ukaenda, hasa wale walio na maadili, walio na maadili kabisa ya kuwa mwanamke kwenye biashara unaweza ukaenda kwenye bodaboda muko mnaweza mkawa 1%, pengine asilimia 0.01, mnaweza mkawa mko kwenye udereva wa bajaji, si wa magari, wa malori, wa mabasi, mnaweza mkaweko 0.001, yani muko. Lakini hata hivyo, hata ukiwa na maadili, hata kama uko kwenye biashara, muko kwenye biashara, si mnahisi muko pengine asilimia 70, sio asilimia 50, sio asilimia 40, lakini mimi najua kwa vyote vile, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ufugaji, iwe kwenye kilimo, bado inawezekana kabisa hamjafika hata asilimia 50. Lakini zaidi ya yote kwenye shughuli nyingi zenye hatari kubwa, zenye hatari kubwa, huko hata asilimia 1 ammo. Lakini ndio ambao mnataka kuwa kwenye ngazi za maamuzi kwa asilimia 50. Mnataka kuwa kwenye ngazi za maamuzi kwa asilimia 50. Nataka niwaambie, mutafanya maamuzi mengi yatakayoleta kilio kikubwa.
Kwa sababu hamna experience ya kutosha. Hawa watu wanakutana na ukuta kiasi gani na ugumu kiasi gani katika kufanikisha baadhi ya mambo. Na hata kwenye shughuli zile za ambazo ndo mnasema mko asilimia pengine mna 60, 70, sijui, au kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye shughuli za kilimo, bado mwanamke mwenye maadili kabisa hawi kule masaa mengi, lazima arudi kuangalia familia. Lakini mtu anayekuwa full time kwenye hayo maeneo ya uzalishaji moja kwa moja, hasa ambaye anajua hatima maisha yake inategemea zaidi nguvu yake, mara nyingi ni mwanaume. Sasa wewe ambaye pengine haujapitia, haujui uhalisia wa utata nao kutana nao bodaboda huyu ambaye lazima akusanye malengo, dereva bajaji, dereva daradara, dereva mabasi, yani haujui mpaka amwendi kufanya kula 50 kwa 50, we jua limesha shinda, kwa sababu huku mtaani na huku majumbani mna mambo mengi tu magumu, mna mambo tu magumu ambayo yalihitaji fedha, lakini ukiona uingii mahali unahisi pana hela, uingii na sasa unadai 50. Nisema kama tungedai 50, tudai tu tuingie kwanza kwenye shughuli huku tukajue kama tutakuja kuwa viongozi, tutaongoza watu ambao wanakutana na ugumu kiasi gani kwenye namna za uzalishaji mali. Sasa inawezekana mmefanikiwa na mtafanikiwa hiki mnachodai 50 kwa 50 ngazi za maamuzi. Ninawaambia tutegemee mtafanya maamuzi mengi ya kikatili. Mtafanya maamuzi mengi ya kikatili. Ndio maana kuna kitu ambacho hata nilipokuwa gerezani niliki experience nikasema inawezekana mwanamke ni jaji au ni hakimu, anahukumu watu kwenda gerezani, alafu hata hajajua kati ya gereza la wanaume na wanawake lipi ni gereza kweli. Hajui. Yeye anachojua tu nenda gerezani, nenda gerezani, lakini hajui wanawake hawaendi kulima, wanawake wapo ndani tu, hawaendi kulima kwa wale wanaoweza kufanya kazi za kulima. Wanawake kwa sehemu kubwa hata tu chakula utu ni kama kwa sababu ya uchache wao, ni kama tunakuwa hata ugali nakuta nilipokuwa pale wanasema usipoiva sana wanawake mara nyingi wanasumbuaga sana kula, ila huku kwingine huku uive sana usiive sana sawa tu. Sasa huyu ni mwanamke ambaye ndo jaji ndo hakimu. Pengine nikasikia hata kwenye hizi kesi za ubakaji akitokea tu mtoto au mwanamke aliyesema ni huyu aliyenibaka, sema hata wakati mwingine hazizingatiwe. Hayo ndio malalamiko ya wengi sana wanaosema wamefungwa kwa kesi ya ubakaji miaka 30 au kifungo cha maisha. Anasema kwamba yani ikitokea tu mwanamke au mtoto amesema huyu ndo aliyenibaka, huyu ndo aliyenilaiti, wakasema hasa jaji au hakimu akiwa mwanamke, wengi wao lazima lile wakulime miaka 30 au kifungo cha maisha. Kwa nini atafanya yote hayo? Hana experience ya mtu huyu, yanamkuta yote haya kwa sababu ya mazingira mengi mabaya, lakini pia hana experience mtu huyu, huko nakompeleka ni zaidi ya kifo, ni mateso zaidi ya kifo. Hawa ndio ambao watakuwa mawaziri, watakuwa maraisi. Watu watakapokuwa wanalalamika kwamba hapa tunaumia, hawa watakuwa wanasema mnaumia kwa mujibu wa sheria. Hata mkifika mahali sema sasa tunaumia, tubadilishe sheria, sio inatuumiza. Mchakato wa maamuzi ya kuibadilisha sheria ile au kumwokoa kwanza mtu, ndipo masuala ya sheria mchakato wa sheria ufuate. Mtakuwa mkiingia tu kwenye mchakato wa miezi, wa miaka, kwa sababu mwenye shibe huwezi ukamjua mwenye njaa. Mimi kwa ushauri tu, najua kweli kabisa kwamba wanaume wameshindwa kutumia vizuri unyenyekevu na kushuka kwa wanawake. Wameshindwa kutumia vizuri unyenyekevu na kushuka kwa wanawake, sababu kwa mujibu wa Biblia, mwanaume ambaye Biblia ambayo ndio mwongozo wa ubinadamu, mwanaume alitakiwa kuwa kichwa, awe mwamuzi wa mwisho.
Mwanamke amtii, afuate maelekezo, familia iende. Lakini ni kweli wanaume sasa, pengine mwanamke anapokuwa ametii sana, hawazingati, hawalindi sasa heshima ya yule mwanamke, ndipo atamkanyaga kanyaga vyote. Ndio maana nyie sasa mmeamua kupanda juu, aliye juu mfuate huko huko juu. Mafahali wawili hawezi kuishi zizi moja. Anyway, mi niseme hiyo 50 kwa 50 mnayotaka kwenye ngazi za maamuzi, hebu tungeanzia kwanza 50 kwa 50 kwenye ngazi zote za utafutaji, za uzalishaji. I'm telling you, na kuhakikishia hamjafika asilimia 50 kwa 50 kwenye ngazi zote za uzalishaji, hata zile mnazosema za kilimo, hata mnazosema za biashara. Mwanamke mwenye maadili kweli kweli, hata kama anazalisha, hata kama anazalisha madukani, biashara au machinga sijui nini, bado anakuwa na muda mchache, sio asilimia kubwa. Hutamkuta usiku wote, hutamkuta mchana wote. Lazima aende akaangalie familia, lazima aende akaangalie watoto ama wazazi ama namna fulani za ufanikishaji wa mambo. Lakini mtu anayesota, anayeaso muda wote kwenye mazingira hayo, mara nyingi ni mwanaume. Narudia tena, namalizia hapo. Sina maana mwanamke hatakiwi kuwa kiongozi, sina maana anatakiwa kuwa kiongozi mwanaume tu, lakini hii 50 kwa 50 mnayoitaka hii, mkifanikiwa hapa tu mmeshasogea karibu na kufanikiwa. Dunia inazidi kuzama tu, inazama tu. Mkifanikiwa ni kwamba dunia itajawa kilio ambacho hakutakuwa na atakayekuwa anamfariji mwingine. Nimeongea kama kipuzi hivi, kama mtu fulani ambaye nina mfumo dume hivi. Ndio maana wanakusweka gerezani, ndio maana wamekuminya kweli kweli, ni kwa sababu ya haya. Na nimeminywa hapa nilipo. Uliye na uwezo wa kuangalia vizuri utajua tu siko sawa, yani siko sawa. Na hasa kwa muda huu mchache niliotumia kuongea, basi ndo nimeshajidhuru kweli kweli, na hali ngumu kweli kweli, lakini nimetimiza wajibu wangu duniani. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa msemaji na mwamuzi wa mwisho yu karibu mno kuja kumlipa kila mmoja sawa na ulivyotenda. Hii ni maana neno Maranatha.